Ili kutathmini maendeleo ya mradi, UNICEF imetembelea moja ya maeneo ambako mradi huo unatekelezwa, Chunya, moja ya wilaya saba za mkoa wa Mbeya, kusini magharibi mwa Tanzania. Mradi wa GoTHOMIS ambao ni mfumo wa taarifa za usimamizi wa uendeshaji wa afya wa serikali ya Tanzania unalenga kuimarisha utoaji wa huduma za afya kwa njia ya kidijitali. Kabla ya mfumo wa kidijitali, walikuwa wanafanya usajili kwa kuandika katika kitabu. Ezekiel Kabenga ni mkazi wa Chunya na ni shuhuda wa hilo, anasema.
Kwa kipindi cha nyuma tulikuwa tunakaa masaa mengi sana ndio unapata huduma.
Mfumo huu unasaidiaje? Vivian Mwasengo ni daktari katika hospitali ya wilaya ya Chunya ambayo hupokea wagonjwa mpaka 150 wa nje kwa siku. Anaposema mteja anamaanisha mgonjwa, na anaposema examination anamaanisha uchunguzi kwa mgonjwa.
Tunapopata mteja anahudumiwa haraka na mfumo wetu unajieleza toka mteja anafika, unavyomfanyia examination, lakini kwenda maabara na kurudisha majibu kwa haraka.
Pia mfumo unatoa taarifa za ziada kumrahisishia mhudumu wa afya kama anavyoeleza Oscar Tuyate, naye mhudumu wa afya katika hospitali hii ya wilaya ya Chunya.
Kuna watoto wachanga wenye wapo kwenye makundi mbalimbali. Kama na shida ya kuhudumiwa kwa haraka, mfumo unaonyesha sehemu ya kuwa huyu mgonjwa ahudumiwe kwa haraka.